Viongozi wa Taasisi ya Wazalendo na Maendeleo Tanzania ambao wamekuja wawili, akiwepo mkurugenzi wa idara ya ustawi wa jamii, wazee na watoto, pamoja na mwanachama wa taasisi ya Salama Salimini ambaye pia ni katibu wa umoja wa madereva wa taksi Dar es Salaam. Kwa ujumla Taasisi ya Wazalendo na Maendeleo Tanzania ni taasisi ambayo inajishughulisha na mambo ambayo yanawagusa wananchi wa kawaida, hasa hasa wazee, watoto na watu wengine katika jamii. Lakini kuwajua kwetu ni kwa sababu tumeshirikiana nao katika mambo mbalimbali, hasa yanayohusiana na maokozi wakati wa dharura mbalimbali, au niseme wakati wa majanga. Kwa mara ya kwanza tulishirikiana nao kwenye mafunzo ya uokoaji katika maji, ambapo mkoa wa Kizimamoto wa Kigamboni uliendesha mafunzo kwenye eneo lao. Of course timu ile ya mafunzo ni ya makao makuu, lakini lile ni eneo la mafunzo kwa sababu kwa nature ya mafunzo yenyewe yanayohitaji maji, basi mafunzo haya yalifanyika kwenye mkoa ule wa Kizimamoto wa Kigamboni. Salama Salimini ni taasisi iliyoratibu watu wadau mbalimbali nje ya askari kushiriki kwenye yale mafunzo, na tunashukuru sana kwamba mafunzo haya yameweza kuleta mwamko wa watu wengi katika maeneo mbalimbali kutaka kupata mafunzo kama yale nchini pote. Kwa hiyo, lakini pia tumeshirikiana nao katika kutangaza namba yetu ambayo kama ikifahamika itaondoa baadhi ya maafa mengi ambayo yamewahi kutokea kutokana na watu kushindwa kufikisha ujumbe kwenye jeshi lao la zimamoto na uokoaji kwa kupiga namba ambazo zinafanya wapate huduma zetu kwa kuchelewa. Moto una madhara makubwa sana usipodhibitiwa haraka. Njia pekee ya kudhibiti haraka, pamoja na jitihada za watu katika level ya mtu mmoja mmoja au makundi kuzima moto, ni pamoja na kushirikisha jeshi lao la zimamoto na uokoaji kwa kuwapa taarifa mapema. Kampeni ya kuitangaza namba ya 114 ni kampeni ya kufanya watu waweze kulifikia jeshi hili mapema, tukiamini kwamba wakifika mapema wanawezesha jeshi pia kupeleka huduma mapema, na tukipeleka huduma mapema, basi lile jukumu letu la kuokoa maisha na mali linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuona namna ambavyo jeshi lao limeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wao katika kuimarisha huduma za zimamoto na uokoaji nchini. Wao wamejikita kwenye kuokoa maisha na mali na pia kutoa elimu katika makundi mbalimbali. Kwa leo walitoa wito pia na kuja kutupongeza kwa sababu walisikia tunayo kampeni ya kufufua visima vya maji ya kuzimia moto, yani fire hydrants, ambavyo kama tulivyosema katika taarifa za awali vimeharibiwa kutokana na utengenezaji au urekebishaji wa miundombinu, kukua kwa miji na kutokea kwa watu ambao hawana ufahamu wa umuhimu wa fire hydrants. Hawa leo wamekuja pia kuungana na sisi katika kuhamasisha kwanza kufufua visima vya maji ya kuzimia moto, yani fire hydrants, ambavyo vimekufa ili vifufuliwe viweze kufanya kazi, lakini pia kutoa wito kwa kujengwa kwa visima vingine, hasa hasa kushirikiana na mamlaka za miji na mamlaka za maji, ili wanapokuwa wanasambaza maji kama ilivyo asili wasisahau pia kuweka fire hydrants katika pointi mbalimbali. Jambo hili litafanya yale malalamiko ya wananchi kuhusu magari ya zimamoto kwamba yanaenda kwenye matukio bila maji, yanaweza malalamiko haya yakapungua au yakaisha kabisa. Maana nirudie tena kauli yangu ambayo niliwahi kuzungumza siku za nyuma, haya magari yana uwezo wa kubeba maji kulingana na ukubwa wa matenki ya maji. Magari mengine madogo yanabeba hata lita 1000, mengine yako yanabeba lita 2000, mengine yanabeba lita mpaka 7000 hata 10,000. Lakini pia ikumbuke kwamba maji haya huwa hayaendi pale yakazima moto kwa kutumia watering can, yanatumia pampu. Pampu manake zinasukuma maji, hawasubiri yatoke tu yenyewe kwa gravity. Maji ya kuzimia moto yanasukumwa, na zile pampu zetu ziko nyingine zinaweza zikasukuma lita 2000 kwa dakika moja. Kwa hiyo ukipata mahali ambapo umefunga pampu moja inasukuma 2000 kwa dakika moja, ukishafungua pampu tatu na ambazo kwenye magari yetu zipo, unaweza ukafungua, kuna branches tatu na kila branch ikipeleka maji kwa lita hizo 2000, maana dakika tatu unaweza ukatumia maji lita 6000 zikaisha.
Sasa muujiza gani utafanyika pale? Yale magari hayana uwezo wa kuzalisha maji. Ni yale yale ambayo wamebeba kutoka Ilala. Yakiisha, ina maana lazima kutoka pale kwenda kutafuta maji mengine. Njia rahisi sasa ni kuwa na maji mengine kwenye fire hydrants ambazo zitakuwa ziko karibu, na ndio njia ambayo inafanikisha uzimaji wa moto. Kwa kawaida maji ya kwenye magari huwa ni ya kuanzia, tukihangaika kufungua zile fire hydrants zilizoko ili kuendelea kurefili kwenye magari, au kama pressure ni kubwa, ikiwezekana kuzima moja kwa moja bila hata ya kupitisha kwenye magari hayo maji. Kwa hiyo nitoe rai watu kwanza kuzitunza fire hydrants kidogo zilizopo, pili kushirikiana na mamlaka mbalimbali na askari wetu kwa ajili kuzilocate zile ambazo zimeharibika, na wadau ambao wanaweza kutusaidia tuweze kuzitengeneza, ni kwa ajili ya faida sisi yetu wote, na mamlaka za maji na miradi mbalimbali ya maji ambayo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa azma yake ya kuwapa Watanzania ikiwezekana 100% wapate maji na watue ndoo kichwani, lakini pia hiyo iende sambamba usambazaji wa maji na usambazaji wa fire hydrants hasa hasa mijini ambako ajali za moto zimekuwa ni nyingi kutokana na shughuli nyingi pia za kibinadamu ambazo zinafanywa katika miji. Kwa hiyo ninawashukuru sana na tumepokea hii tuzo na tunaomba tuendelee kushirikiana, maana bado tunahitaji sana kuendelea kutoa elimu hasa hasa ya maokozi, ambayo ikitokea hiyo inapunguza uhaba wa askari ambao hawawezi kuwepo kila mahali, lakini wananchi ambao wamepata hii elimu wakiwa kila mahali wataweza kuchukua nafasi hiyo, na sisi tukawa ni wataalamu wachache wa kuendelea kwenda kwenye maeneo ambayo yanahitaji taaluma zaidi, lakini maokozi mengine ni ya kawaida ambayo tunaweza tukatoa elimu. Kwa hiyo tukishirikiana na taasisi kama hii ya kwenu, tuna uhakika tutapunguza madhara kwa maisha ya watu pia kwa mali zao.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.